Watazamaji wangu wa kipindi hiki cha Habari Njema kupitia Sibuka TV, na kusalimu katika jina la Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Tumepata nafasi tena kwamba tuishi, lakini katika maneno ya Mungu anasema kuishi ni Kristo. Kama tumepata nafasi ya kuishi, maana yake pia tumepata nafasi ya kuishi maisha yale ambayo Kristo anatamani tuishi. Tunayapata katika neno la Mungu tunapokuwa tumekaa mbele za Mungu na kufundishwa. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja. Leo tena nakuja na neno hili ambalo Bwana ameliweka katika moyo wangu, na mimi natamani tushirikiane katika neno hili. Nataka niombe kabla sijaleta neno hili kwako. Baba Mungu, umetujalia mimi na ndugu yangu huyu mtazamaji kwamba tukae mbele zako tujifunze kwako neno lako, ili tupate kuyashika yale ambayo umetupa, tutunze kuyafanya. Karibu katikati yetu Mungu, ukatusaidie. Tuko tayari kuongozwa na wewe, kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Leo nakuletea neno nimelipa kichwa cha somo ninalosema kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Leo nakuja na ujumbe huu uliokaa hapa kwenye moyo katika mambo yanayozungumzwa na lugha zinazozungumzwa za kiroho. Moja ya lugha za kiroho zinazozungumzwa na watu ni neno jaribu au majaribu. Watu wanalizungumza sana, watu wanasema tu nimejaribiwa tu, majaribu yamenizidi mie mwenzenu, mniombee tu. Ni lugha kama ya kiroho hivi. Lakini ni vizuri wakati huu tunapoendelea kujifunza mambo mengi ya Mungu katika habari njema za kiroho, ni pamoja na kufahamu mwenzetu anaposema juu ya jaribu au majaribu, anamaanisha kitu gani anachokisema na tunaelewanaje naye, ili msimamo wa ufahamu wetu uwe ni mmoja, na kama ni kujengana, tujengane katika kweli hiyo ya umoja tuliyoifahamu, ambayo ndio kweli iliyokusudiwa na neno la Mungu. Mimi ni katika ufahamu wa kutoka neno hili la Mungu, neno majaribu au jaribu limetumika katika aina kama mbili ambazo nataka niziweke bayana mbele zako. Nikasema aina za majaribu mimi naziita ziko mbili. Yako majaribu yanayosababishwa na tamaa ya mtu mwenyewe, ambayo wale wanaojua Kiingereza wanasema yanaandikwa temptations. Katika hili aina hii ya majaribu, tamaa inamwingia mtu na kumvuta na kumshawishi mpaka anakubaliana nayo. Akikosa kufanikiwa, anaumia moyo, anasononeka, anakosa raha, anavunjika moyo, hata anaweza akashindwa kuendelea na imani. Yaani lile jaribu lilompata likamfikisha mpaka kwenye umauti wa kiroho. Lakini jaribu lenyewe lilitokana na yeye mwenyewe, tamaa yake, alijiwazisha kitu fulani mwenyewe, akakitamani mwenyewe, akajua hiki atafanikiwa tu, na namna alivyotegemea akakuta sivyo. Anavunjika moyo kabisa. Neno hili, hii aina ya majaribu hii imeandikwa kitabu kile cha Yakobo 1 mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Na mimi nitakusomea. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Unaiona hii aina hii ya majaribu, unaiona ni tamaa ya mtu kimaandiko. Inaanza na mtu mwenyewe, inakuwa ndani. Yaani kumbe tamaa inakuwa kama ina grade, Unavyoendelea kuendelea kutamani, unaanza kama tamaa ya kawaida kidogo, baadaye unakuta inakuwa kubwa, inakuwa kubwa, inakuwa kubwa, inakuwa mimba kubwa, alafu inazaa dhambi, na dhambi ikidumu kwako bila kufikia toba inazaa mauti. Hii ndio niliyoita aina ya kwanza ya majaribu ambayo inawakuta watu wote waliookoka, hata ambao hawajaokoka nao wana majaribu yao. Ninataka nitoe mfano mdogo tu katika eneo hili la mfano huu wa kwanza wa majaribu. Nikasema ningeweza kumchukua kijana wa kwangu au kijana yeyote aliyeokoka kanisani ambaye anawaza kuoa au kuchumbia, na akafikia kumwaza msichana fulani na akaridhia ndani ya moyo wake kwamba huyu kama nikimpata akawa mke wangu, maisha yangu yatakuwa mazuri nikiwa na huyu. Kila akimuona moyo wake unazungumza hivyo hivyo. Akimuona anakuja ibada anamwazia hilo hilo tu. Akienda naye kwenye jumuiya ibada za kivijana anamuona, anajiwa na wazo hilo hilo tu. Kukiwa na mikutano ya nje, akimuona wakati anasifu kwenye mkutano, anaimba kwaya, moyo wake uko pale pale, alafu anasema huyu anafaa sana. Au mwingine anaweza akaenda mbele akasema, yani huyu mimi alivyoumbika tu. Nyinyi mnafahamu kwenye Biblia habari ya Yakobo na kupenda kwake alivyotamani kumuoa Rachel. Alitamani mpaka akaanza kuona umbo lake kwamba umbo la Rachel, Raheli, yani Raheli likoje. Alafu akaangalia umbo la Lea dada yake akaona likoje. Akavutwa sana na umbo la mdogo mtu, na akatamani sana kwamba huyu ndiye awe mke wangu wa maisha. Kwa hiyo jambo lililotokea siku ile ambalo baba mkwe mzee Laban la kusema kanuni za hapa kwetu watu wanaozwa kwanza usiku kwenye giza, la pili kumbe anaozwa wa kwanza kwanza, haruhusiwi kuoa wa pili kabla ya wa kwanza. Uone jinsi ambavyo jaribu lake lilikuwa kubwa, lilikuwa limeiva. Hata usiku ule alikuwa amejua kabisa nimempata Raheli. Kwa hiyo asubuhi alipokuja kugundua ya kwamba sio Raheli, hapa ndipo utajua jinsi ambavyo mambo yanakuwa machungu. Hakuwa anamlalamikia Lea kwamba sikutaki wewe. Alipomuona ni yeye, aliona mhalifu kabisa katika jambo hili ni baba mkwe. Tunasema baba mkwe anaheshimiwa, lakini jaribu lilipokuja halikumheshimu baba mkwe. Alienda moja kwa moja, alimwambia baba mkwe hivi, ndio umefanya nini? Ndio umefanya nini? Akamwambia, mwanangu, kuna nini? Mimi nikwambia namtaka Lea mimi. Mimi nikwambia namtaka Rachel. Lakini alisema sifa za Rachel, akasema na sifa za Lea. Kwa hiyo alivutwa na vitu fulani katika maumbile ya yule dada, vilimvuta sana, vikauchukua moyo. Sasa alipokuja kukosa, unajua ule uhusiano wa Labani na Yakobo wa muda miaka mingi hawajasemeana, maana maneno magumu kama ya siku ile, kulitokana na lile jaribu lililoanza kwenye tamaa ya kumtaka kumuoa Rachel. Na makanisani yako hivyo hivyo, mtu anaumbikiwa na wazo na tamaa ya kwamba mimi nitamuoa fulani. Sasa baadaye akimwendea yule dada akamwambia, mimi nimeshachumbiwa kaka, samahani sana. Anaweza akavunjika moyo. Mwingine anasema kama ni hivyo nahama kanisa hili, anaondoka kanisa. Anaweza kusema hata mimi namwacha Mungu kabisa. Anasema mimi nashangaa wasichana wa hapa ndani hawanipendi. Baadaye ya kusema huyu hanipendi, anasema wasichana wa kanisa hili hawanipendi. Baadaye anasema mimi nagundua sasa walokole wanabagua bagua wanaume. Mwisho anaweza kumwacha Yesu. Ndivyo majaribu yanayotokana na tamaa yanavyobeba sura hiyo.
lakini Kiingereza inaitwa temptation. Lakini aina ya pili inaitwa jaribu ambalo unajaribiwa na Mungu. Jaribu ambalo linatokana na Mungu. Mungu anapokuwa ametuokoa, Mungu anapokuwa ametupa uwezo wa kimungu na kutufanya wana wa Mungu na kutulisha maneno ya Mungu na kutuimarisha, anapenda sana kuona jinsi ile imani yetu inavyoimarika na kudhibitika kama kweli tumetimia. Unakumbuka Yesu alipowaita wanafunzi na kuwafundisha, mbele yake akawa anatoa, mbele yao anatoa pepo. Baadaye aliwaruhusu wale 70 waende wawili wawili, waende nao wakatoe pepo, wakawaombee wagonjwa. Alifurahia kwamba mambo yale yafanyike na wafanye wanafunzi wake. Kwa hiyo anaruhusu waende, alafu yeye mwenyewe anaangalia jinsi wanavyofanya, alafu anajua italeta utukufu kiasi gani katika ufalme wake. Unaona? Kwa hiyo walipoenda kwenye ile kazi aliyowatuma, wanaenda na wanarudi wanasema, Bwana, tumetoa pepo, we pepo wenyewe wametutii. Kila tukisema kwa jina la Yesu pepo wanalia, wanatoka. Yesu akamwambia, hata mimi nilimuona shetani akianguka kama radi. Nilimuona anaanguka. Alifurahi sana Yesu kuona kwamba wakati wako kule anamuona shetani anaanguka. Kwa hiyo linaleta faraja katika faraja ya kimungu, linaleta heshima ya kimungu, linaleta tumaini kwamba hawa sasa wamekuwa watu wa Mungu. Haliaibishi ufalme wa Mungu. Na katika Biblia tunasoma watu hawa wakina Meshach, Shadrach na Abednego katika Danieli, ile Danieli 3 mstari wa 16 mpaka 18, labda nikusomee. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Maneno haya yanayonenwa mbele ya mfalme Nebukadreza yananenwa na mtu ambaye amepokea imani ya kimungu imekaa ndani, na Mungu naye ameruhusu sasa wakati wa kujaribiwa kwao, kujaribiwa kwa ile imani. Lakini ukiangalia mwisho wao, mwisho wa hilo jambo utaleta utukufu wa kimungu. Kiingereza wanaita tests, Kiswahili wanatumia kule shuleni wanaita jaribio, kwamba unapimwa na ukishinda unapanda viwango. Kwa hiyo linampata mtu kwa sababu ya uimara wake unaopimwa na Mungu alionao. Anajaribiwa ili ashinde na Mungu atukuzwe. Halizai mauti. Lile la kwanza mwisho wake linazaa mauti, hili la pili linazaa heshima. Injili inapokuwa inahubiriwa inazaa jaribu la ama nimkubali Mungu au niokoke ama nikatae. Hata mhubiri wa injili anapokuwa anahubiri kwenye watu au unashuhudia mtu kuhusu kuokoka, yule mtu anapata jaribu, lakini jaribu lenyewe hili lengo lake ni kumletea mtu uzima. Sio injili inayolenga mtu angamie. Ni injili ambayo Mungu amesema sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Kwa hiyo analeta watu waende ili kuwaokoa watu. Ile injili unapoambiwa, je, uko tayari kumwamini Yesu? Hupewi jaribu la kufa, labda ujifishe mwenyewe. Na utakufa mwenyewe pale utakapotamani kubaki kama ulivyo kwa ajili ya tamaa ya mambo ya ulimwengu unayoyawaza. Lakini kama ungekutana na hili kwamba limeletwa na nia njema ya Mungu, basi ungepokea uzima. Kwa hiyo katika somo langu hili ambalo tunaendelea nalo, nimesema Mungu ametuahidi sisi wenye haki ushindi katika majaribu. Ameweka na jinsi ya kutoka katika majaribu. Mungu ametuthibitishia kwa neno lake kuwa mwenye haki wake anao ushindi katika majaribu au mateso ya maisha ya wokovu. Na kwa sababu ushindi ni kwa kupitia neno lake, basi kila aliyeokoka au awe nalo hilo neno la kutosha, ili kwamba wakati wa kukutana na jaribu ambalo limeruhusiwa na Mungu apate kushinda katika neno la Mungu. Kwa hiyo tuna maneno ambayo tukiyasoma katika Mungu wakati tunazungumzia habari ya majaribu, tunaona kwamba kuna uhakika wa ushindi ambao umeshaandikwa katika neno, unaotupa tumaini kwamba hata kama jaribu limekuja, tumaini la kushinda bado linabaki, ili mtu asije akavunjika moyo, kwa sababu ahadi zilizowekwa na Mungu mbele yetu zinatupa tumaini la kushinda. Nikikusomea kitabu cha Petro wa pili, hebu nikusomee neno hili. Petro wa pili anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Ya tamaa ipo, lakini kuna wokovu katika tamaa. Kwa hiyo ametupa maandiko mengine mengi, nitakusomea matatu tu yanayotuthibitishia mbele yetu kwamba majaribu yapo, lakini na ushindi wetu upo. Andiko hili la kutoka Wakorintho wa kwanza 10:13 na kusomea linasema hivi: jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Neno hili linatuonyesha kwamba jaribu la ambalo ni la kimungu, ambalo hatokani na tamaa ya mwanadamu mwenyewe, jaribu hili linaloruhusiwa na Mungu katika mtu, kule mbele Mungu ameandaa mlango wa kutokea. Ukishakutana na hilo jaribu, ujue kazi kubwa ulio nayo ni mlango gani wa kutokea. Na mlango wa kutokea utatokana pia na andiko lingine la Biblia lililoandikwa ndani ya neno la Mungu ya namna ya kutoka. Sio la kubuni, usijibunishe, maana Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo upitie pale katika njia ambayo ameiweka. Kazi yako ni kwamba jaribu hili inawezekana, basi njia ni ipi ya kutokea? Idadi ya maneno ya Mungu yakao ndani yako ndiyo yatakao kuletea tafsiri na hisia kwamba andiko fulani kumbe ndio mlango wangu wa kutokea. Na andiko lingine linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Unaona tena tunakutwa na jaribu ambalo linaonekana tunakwenda kuteseka. Mateso unayaona kabisa, lakini neno linasema hata kama ni mengi yamekukuta, mimi Mungu nimeweka mlango pia na nitakuponya na hayo yote. Hii ni Zaburi 34 mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nataka nizungumze na mtazamaji wangu, mtu wa Mungu ambaye ameokoka, kwamba sisi ni wenye haki wa Mungu. Ni kweli tumepata haki kwa kumwamini Kristo Yesu, akatuhesabia haki, akatuhesabia haki ya kiimani ya kwamba tutakuwa tumepewa kuwa wana wa Mungu. Lakini tumekuwa kuwa warithi, tumepewa kuwa warithi wa ahadi za Mungu, kama vile alivyokuwepo baba yetu Ibrahim alivyoishi, akaamini, akapata. Akasema ni wale wa imani kama ile ya Ibrahim inayoshangilia ahadi ya Mungu mbele na kutumaini mbele. Hiyo imani kama Ibrahim ndio amesema na sisi ni wana wa Ibrahim kwa sababu tunayo tabia ya kukaa katika kungoja ahadi na tunaipokea kwa njia ya imani. Alafu jina la Bwana Mungu wetu linatukuzwa. Wana wa Israeli katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 8, Wafalme wa Kwanza mlango wa 8, inaonekana tabia moja ambayo nayo walikuwa nayo, inategemea maandiko pia.
Nategemea Mungu alivyonena. Katika mstari ule wa 56, 8:56 Mfalme wa Kwanza, anasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoiahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyewapa taifa lake Israeli kustarehe. Lakini starehe yao wakati wa majaribu yao ilikuwa ni starehe iliyoegemea uaminifu wa Mungu katika ahadi zake ambazo alizinena kupitia mtumishi wake Musa. Kwa maana kila ahadi aliyomwambia Musa waambie hao wana wa Israeli, walipofanya sawasawa na lile neno la Musa walipata. Kwa hiyo na yeye anatuambia mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya nayo yote. Yaani ana uhakika nalo. Lakini ahadi nyingine katika neno la Mungu anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Neno hilo, mkiwa thabiti katika imani. Tunaposema kuwa thabiti katika imani, maana yake nini? Tunaposema uithabiti wa mtu unatokana na imani, ni kusema hivi. Tumesoma maneno ya Mungu yanasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo anaposema mkiwa thabiti katika imani, maana yake ni kama kusema mkiwa thabiti katika lile neno mlilosikia mkaliamini, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Hili ni neno katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Nataka nikuambie neno la kufurahisha sana. Hebu angalia maneno hayo. Anaposema mateso ya mwenye haki ni mengi, hapa anasema mkiisha kuteswa kwa kitambo kidogo. Kwa hiyo yanashabikiana. Zaburi anakuja anashikana na huyo hapo, kwamba mateso yapo, majaribu yana maumivu yake, yana mateso fulani yake, lakini faraja yake inakuja mbele. Mkiisha kuteswa kwa kitambo kidogo, yeye mwenyewe atakuja, yeye mwenyewe Mungu atakuja kukutengeneza. Ina maana hii, huenda ile jaribu limekubomoa bomoa, limekusutasuta, limekuharibu haribu. Lile jaribu lililoinuka lile limekufanya ukapoteza heshima. Watu wanakusema, Mungu ameruhusu usemwe, upingwe, uzushiwe. We unazushiwa jambo ambalo uhusiki. Dada mmoja alizushiwa, watu wanasema we mzinzi, uliingia ile nyumba ya fulani pale tulikuona umezini wewe. Lakini yeye kila siku alikuwa anazungumza na kuhubiri akisema, mimi nimejilinda katika imani, sijaguswa, mimi mzima, sijui nini. Sasa shetani akaandaa jaribu la kumbomoa aonekane kama na yeye yumo, na yeye alishaanguka. Walizungumza, walinena. Jamani, jamani, katika wokovu maneno ya Mungu ndiyo yawe tumaini zaidi. Katika watu hakuna maneno ya kutosha kumlinda mtu. Dada wa watu alikaa, akaona kama kuna kuwa kimya, akachumbiwa. Sasa kumebaki siku 3. Mimi nilikuwa mzee wa kanisa wakati huu. Siku 3 na mchungaji hayupo, mimi ni mzee wa zamu. Anakuja mtu anaambia mzee wa zamu wewe, mchungaji anarudi jioni. Lakini habari ambazo zipo mpaka sasa hivi mtaani, watu wanasema hawatakuja kwenye harusi Watu wanasema hivi, watu wanatetea wazinzi, kanisa hili limeanza kutetea wazinzi, watu ni wazinzi na mchungaji wala hana neno. Ndoa zinafungwa tu kienyeji. Watu wazinzi wanafungiwa ndoa zao kanisani. Sisi hiyo harusi hatuji. Ananiambia kwamba Jumamosi watu hawaji kwenye harusi, kuna jambo limezuka. Hey, mchungaji hayupo. Watu kule wanachagua mchele. Huku kuna habari kwamba hakutakuwa na ndoa. Namshukuru Mungu, mchungaji alirudi jioni. Mchungaji aliporudi jioni, kawaida mchungaji akirudi atatamani kupata taarifa kutoka kwa wazee, na nilikuwa ni mzee wa zamu na ni mzee kiongozi. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia, baba, umekuja, kuna jambo linafukuta hapa kwamba watu hawatakuja harusi Jumapili kwa sababu kuna mzinzi, bibi harusi ni mzinzi. Na kwa hiyo baba, nimetaka nikwambie mapema. Akasema bibi harusi ni mzinzi. Nikamwambia ndio habari zinazozungumzwa. We alikuambia nani? Nikamwambia mimi alimeniambia Shemasi. Akamuita Shemasi. Shemasi, habari zimezipata? Sasa mimi niliambiwa na fulani. Mchungaji akasema unajua hili jambo ili dawa yake ni nini? Sasa ni kwenda kulichukulia hatua, kwenda kuchukua wale wazazi wake, wale wazazi wa mtoto, baba na mama, maana na wao huenda wamsikia habari hizi. Tumchukue binti tuende naye mpaka hospitali, tutaokolewa na madaktari. Hii hatuwezi kujiokoa. Kesho yake baba mchungaji aliondoka na mama mchungaji na baba wa mtoto yule na mama yake na binti yao, wakaenda hospitali ya kwanza, na daktari wakasema hatuoni tatizo. Wakaenda hospitali ya pili, daktari akasema mbona hana tatizo, kwanza binti mwenyewe hajui mwanamume. Wakaenda hospitali ya tatu, naye daktari akasema huyu hajui hata mume huyu. Wakachukua majibu yale yote matatu wakaja nayo. Mchungaji akasema sasa hatuwezi kuenda nyumba kwa nyumba kuambia watu matokeo. Sisi tuendeni kwenye harusi, watakao kuja waje, ambao hawaji wasije. Lakini mradi tumejihakikishia sisi viongozi kwamba hatujafunga ndoa ya mzinzi. Jumamosi ile tukafanya sherehe pale, watu wakaja wengi. Unajua wazushi huwa mara kwa mara ni wachache, lakini sauti zao ni nyingi. Kwa hiyo watu wakaja wakapungua, hao waliopungua wachache, mtoto wa watu wakaolewa vizuri. Jumapili mchungaji akaja akasema, leo jamani, kuna kitu nataka nilitakase kanisa kwa habari iliyosikika. Kuna habari zimezunguka zunguka mtaani hapa kwamba binti yetu ambaye tumemuoza jana alikuwa ni mzinzi. Akauliza, kuna watu mlisikia hayo maneno? Watu wasema ndio, uzushi umekwenda mitaani. Akasema basi leo nataka nikomeshe roho hii ambayo inazunguka zunguka, inazusha, inaharibu mmoja wa kanisa na utukufu wa Mungu. Nataka kila mmoja nitakayemuita hapa ataeleza kwamba yeye aliambiwa na nani hizo habari alizozisema. Mimi mchungaji wenu nitamtaja aliyeniambia na mimi nitamtaja niliyemwambia. Na wewe nikikutaja unakuja hapa unasema uliambiwa na nani na unataja ulimwambia nani. Kila mmoja anatajwa anakuja mbele. Akasema mimi mchungaji akasema mimi wa kwanza hapa niliambiwa na mzee kiongozi mgonjwa. Nikatoka mbele. Mimi mchungaji akasema mimi nilipoambiwa na mgonjwa nimwambia mama mchungaji. Na wewe mgonjwa? Nikamwambia mimi niliambiwa na shemasi. Na wewe ukamwambia nani? Nikamwambia nikamwambia mke wangu. Tukaitwa mbele, mama mgonjwa na wewe ulimwambia nani? Naye mama mgonjwa anatokwa na macho tu. Anasema mimi sijasema kwa mtu. Haya, mgonjwa ulimwambia nani mwingine? Nikamwambia mimi mwingine sijamwambia ile. Uliambiwa na nani? Nikamwambia niliambiwa shemasi njoo, ulimwambia nani mwingine? Akasema mimi niliambiwa. Uliambiwa na nani?
Akasema mimi niliambiwa na fulani, fulani njoo. Ulimwambia shemasi? Ndio nilimwambia. Uliambiwa na nani? Tumefika watu 20 pale mbele ni uliambiwa na nani? Tumeshafika 20 pale mbele. Tunarudi nyuma. Tulirudi nyuma ndugu yangu tukafika 28. 28 wa 28 anaambiwa wewe uliambiwa na nani? Akasema mimi sikuambiwa na mtu mchungaji, ila mimi wazo lilinijia kichwani nikasema bila shaka bibi harusi atakuwa na mimba. Wazo lilikujia kichwani? Akasema ndio. Likakwambia ana mimba. Kwa uliona nini mpaka kwa mimi nilimwona kama anaanza yani uso wake ukawa umebadilika, anakawa kama ananenepa hivi. Nikaamua kuchukua hatua, nikaamua niende kule nyumbani kwao Ilala. Nilipofika kule nikamkuta kule nyumbani kwao, nikamsalimia, nikakuta mama yake ametoka. Nikaingia chumbani kule aliko bibi harusi, nikamwambia kuna maneno kwamba eti wewe una mimba. Akaambia mimi? Nikamwambia watu wanasema hivyo. Kama huna mimba nionyeshe matiti yako. Akanionyesha. Mchungaji, wewe? Akakuonyesha wewe? Ukamfunua bibi harusi blouse yake ukaangalia, sema ndio mchungaji. Ulipoangalia, kaangalia pale nikaona kama sioni kama wanavyosema, lakini nikashindwa sasa mimi ningesemaje? Nikatoka tu nikaambia watu mimi na mimi nahisi hivyo. Wewe una mtu ambaye alikwambia? Mimi sina. Basi aliyekwambia alikuwa shetani mama. Majibu ya hospitali haya hapa. Hospitali ya mahali fulani inasema hivi. Hospitali ya mahali fulani inasema hivi. Hospitali ya mama fulani inasema hivi. Kwa hiyo mama, wewe aliyekuambia lazima atakuwa ni shetani. Unajua kitendo ulichokifanya ni kama cha mchawi, kwenda kumfunua bibi harusi nyumbani wakati hata wazazi hawapo na kuangalia matiti. Ndio mchungaji. Kwa hiyo unakubali kwamba umetumiwa na shetani? Ndio mchungaji. Sasa uombe radhi kanisa zima, useme mimi nimetumiwa na shetani kuwa mzushi. Umesababisha watu 28 wote hawa wamekuwa na matatizo. Unasababisha na harusi ya jana imekuwa ya heka heka. Akatubu, akatakaswa yule binti. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana mponya mtu na hayo. Lakini kama angepaparika yule binti, binti alibaki analia, lakini tumaini lake anasema mimi najua, najijua baba mchungaji, najijua nilivyojiheshimu, nilivyojitunza tangu nimeokoka. Mchungaji, jambo hili linalosema linaniumiza. Yaani amebaki na imani. Mateso ya mwenye haki anasema, lakini ukishateswa kwa kitambo kidogo, yeye mwenyewe atakuja na kutangaza kwamba ni uongo, na waongo watakamatwa na wazushi watakamatwa na utakuwa salama. Lakini itahitaji kuvumilia kwa kitambo kidogo. Kwa hiyo nataka kuweka angalizo katika jambo hili kwamba ahadi zote zilizoko katika Mungu wetu ambazo amesema tutaokolewa nazo, ametangulia kuzitolea majibu yake, kwamba jibu lake ni ndio na ni amini. Yaani kazi ya mtu ni kuamini tu Mungu. Hii imeandikwa katika Wakorinto, ile Wakorinto wa pili mlango wa kwanza. Wakorinto wa pili mlango ule wa kwanza. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza ndipo ilipoandikwa ahadi hiyo. Mungu ameweka ahadi katika, ameweka majibu ya ahadi ili kanisa lipate kuwa na imani na kufanikiwa. Ile mlango wa kwanza mstari wa 20 imeandikwa hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Jaribu limekuja, limetupata, na kwa kila jaribu Mungu ameweka mlango kulingana na ahadi za Mungu. Na kila ahadi utakayoiona ambayo imesemeka, unaiona ndio mlango, haina maswali kwamba nitajuaje kwamba Mungu ataifanya ama hatafanya. Ameshatanguliza jibu lake ni ndio. Sasa kinachofuata ni kwako kuamini. Hiyo ni angalizo la kwanza. Lakini angalizo la pili, hizi ahadi zinatimizwa kwetu kama sisi hatuna hatia iliyosababisha hayo mateso Au hayo majaribu tulio nayo. Mtu asijizushie vituko vya maisha ya kiroho alafu anasema Mungu amesema atakuwa jibu. Tuna maandiko yanakataa kwamba katika majaribu ya kienyeji mambo yanayokuletea jaribu lakini ulizusha wewe, chanzo ni wewe, Mungu hayumo. Yeremia 18 mstari wa 10 na 11 na kusomea. Ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi. Hata kama nilisema majibu ni ndio, nitaghairi nisitende mema yale niliyo yaazimia kuwatendea. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukisema, Bwana asema hivi, tazama ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Lakini mtu asitende uovu akidhani kwamba Mungu anaweka mlango wa kutokea. Labda huyo mtu arejee na kuomba msamaha na toba iliyo ya kweli. Ndugu zangu, kuna toba ambayo inaitwa toba ya kweli katika Mungu, katika Roho. Kanisa la Mungu, kanisa la Kristo, tunapofikia mambo ya toba, tuzungumze toba, tuiwekee vigezo fulani na umakini. Watu wengi ambao wamekuwa wazinzi kwenye makanisa, wengi wao wametubu, wanasema tumetubu, lakini wanarudia wanasema tena wametubu, alafu wanarudia wanasema tena tumetubu. Ngoja niwaambie siri ya dhambi hii. Hii dhambi haifananishwi na dhambi zingine kimaandiko. Anasema dhambi zote afanyazo mtu hufanya juu ya mwili nje ya mwili wake, lakini dhambi hii ya zinaa mtu hufanya juu ya mwili wake mwenyewe. Ukimtukana mtu ni dhambi, ni nje. Ukimkanyaga, ukimpiga mtu teke ni dhambi, ni nje. Ukimfyonya mtu ni dhambi, ni nje. Unamfanyia mtu. Ukizini haufanyi nje, unafanya kwako. Kwa hiyo namna ya kushughulikia tatizo ambalo umejifanyia mwenyewe, usilione ni kitu rahisi hivyo cha kufumba macho na kusema Bwana Mungu nisamehe, unisamehe Bwana, unisamehe mimi, nimekosa sana, nimekosa sana. Unafumba macho tu unasema nimekosa sana, nimekosa sana. Unafikiri ni kitu cha kirahisi cha namna hiyo? Umakini wa hali ya juu wa kosa hili huwezi kujitetea kirahisi hivyo babangu. Kumbuka maneno mengine ya Mungu yameongea yakasema, mtu akitenda dhambi kusudi asidhani kwamba ni rahisi. Mtu akitenda dhambi kusudi kuna kuitazamia hukumu ya Mungu iliyo tayari kwa wale wote watendao. Sasa watu wanafanya dhambi hii, wanaingia chumbani, wanafunga siku moja, yeye mwenyewe, Baba Mungu asante, wewe mwenyewe Mungu unajua kwamba mwili ni dhaifu, lakini roho yangu iradhi, na kujua wewe Mungu ni mwingi wa msamaha, sio mwepesi wa hasira. Na wewe unajua mwili huu una udhaifu. Nimejikuta tu kama katika viungo mwenyewe umeniumbia viungo ambavyo ni dhaifu sana, vinawaka tamaa. Kwa hiyo nimejikuta nimefanya dhambi, naomba tu Mungu unisamehe, sitarudia tena. Kesho anasema Mungu mwenyewe unajua mwili ni dhaifu, naomba Mungu, lakini wewe ni mwingi wa msamaha. Nakwambieni ndugu zangu tuliookoka, toa macho na waombeni katika somo hili la toba na kutaka Mungu akusamehe. Hapa anasema hivi, aiache njia yake mbaya na kurejea. Watu wanadhani kusema tu Baba Mungu nisamehe. Umakini wa utahitajika, mwambie Mungu, uwe mhofu na uwe na hofu na Mungu, uwe unajihakikia, ujihakikishie kwa kiwango gani umeumizwa na kosa lako, kwa kiwango gani Umetukanisha jina la Bwana. Mtu kama Daudi alifanya kosa hili. Usiwe mlokole ukawa peke yako mlokole wa kisasa ambaye huongozwi na historia. Historia inatuambia mtu kama wewe alitokea na alikuwa ni Daudi. Na unajua Daudi alipendwa na Mungu. Alipofanya kosa la zinaa hili na alipokubali kweli nimetubu, unaona ilivyokuwa kazi. Hakuchukua muda kumbabaisha Mungu. Alipoulizwa na kupewa kitendawili na nabii Nathan, alikubali haraka kwamba mtu huyo ni mimi, nimemtenda Bwana dhambi. Aliambiwa mtu huyo ni wewe. Alipoambiwa mtu huyo, alianguka chini na kusema nimemtenda Bwana wangu dhambi. Ameambiwa umesamehewa, lakini Daudi sikiliza, kwa kuwa kwa kosa hili umewapa adui za Bwana kujivuna, mambo yafuatayo yatakupata tu. Hii dhambi isidhaniwe kwamba inafanana na dhambi za kupiga chafu ya mate akatoka bahati mbaya akamwingia mtu kwenye basi. Isifanywe kama umemkanyaga mtu bahati mbaya. Isigeuzwe ikawa hivyo tunavyoomba msamaha kirahisi rahisi. Ni dhambi ambayo ina jeuri ya mtu anafanya usiku, anafanya kesho, anafanya mwisho wa mwezi, anafanya tena. Alafu yeye anasema kwamba anafumba macho tu anasema Bwana Mungu nisamehe. Yanakwenda yanakuwa rahisi. Anasema kwa kuwa umewapa adui za Bwana kujivuna kwa kosa hili, mambo yafuatayo hayana budi kukupata. Kwanza, yule mtoto, ile mimba ya mke wa mwenzio, mke wa Uria, ulioisababisha akashika mimba, na sasa unajivuna umepata mtoto wa kufanya uzinzi, huyo mtoto mtamuua. Akatumia nafasi yake ile ya kuwa mtu wa Mungu, anaenda anafunga, anaomba Mungu eti Mungu asitimize ile neno ya kwamba mtoto asife. Haikusaidia ndugu zangu. Mtu akiokoka na aokoke, mtu akiokoka na ajilinde. Msitiane moyo na mwenzio huyo mlioanguka naye eti tufunge siku mbili kila mtu vyake, mnakaa huko chumbani mnasema Baba Mungu mwenyewe unanijua mimi ni dhaifu, naomba Bwana, naomba unisamehe, naomba viungo hivi na wewe unavijua ni dhaifu. Wewe ndugu yangu katika Kristo Yesu, aiache njia mbaya mpaka Mungu atie tiki kwamba huyu mtu hatarudia dhambi tena. Alimwambia yule mwanamke, mwanamke umefanya zinaa hii saa mchana. Ametubu, akamwambia sasa mama, nakwambia hivi, enenda zako, nimekusamehe, lakini usitende dhambi tena, yasije yakakupata yaliyo mabaya kuliko haya ya kwanza. Haikusema hakuna mabaya yanaweza kumtokea tena mtu. Ukifanya mzaha na dhambi kama hii, mabaya yatakukuta. Utafiwa kama Daudi, utateswa, mke wako atafanya hivi, wake zako atakuwa hivi, mabaya, maovu hayataondoka nyumbani. Yako mambo yaliyonenwa katika Biblia. Ninapofikia mahali kama hapa, natamani sana kuweka angalizo hili liwe zito kidogo, kwa sababu limeharibu watumishi. Imani ya kwamba nitaenda tu kwa Mungu nitatubu nitamaliza, limeharibu watumishi, limeharibu wana wa Mungu waliokoka. Wengine wameteswa katika imani hii, wakavumilia, dakika ya mwisho wameanguka katika jambo la namna hii. Ni kujilinda. Amesema kila mwenye matumaini haya kwenda mbinguni ya utakaso hujilinda ili shetani asiwapate. Aiache njia yake mbaya, alafu atengeneze njia na matendo yake. Jambo hili nikilifikia huwa limeua watu wengi, limeua watu wengi faraja, limewafariji. Dhambi hii imefariji watu wengi. Wamemtukanisha Bwana, alafu saizi wanadhani yameisha. Tunashangaa vituko vinakuja, mtu yuko kanisani tunaambiwa ana mtoto, mara tunasikia kanisa linatukanwa, anaitwa na balozi, ana mtoto ameletwa, sijui nini. Mambo haya ndugu zangu katika Kristo Yesu, kama Mungu ametujalia kukubali Yesu ni Bwana na Mwokozi, amesema kila aliyezaliwa akishamwamini Yesu, Yesu anasema mimi nitafanya makao ndani ya huyu mtu, na Mungu Baba nitamwomba atakaa ndani, na Baba nitamwomba tena ataleta Roho Mtakatifu, tutakuwa Mungu wa utatu atakaa ndani ya mtu huyu.
Kwa hiyo waraka wa kwanza Yohana ule mlango wa 3 wa 8 mstari wa 8 na 9 anasema kila aliyezaliwa na Mungu hawezi sasa kutenda dhambi, kwa sababu uzao wa kimungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu unakaa ndani yake. Huyu Yesu aliyevaa mwili akakaa kwetu hakujaribu uzinzi, alikuwa na viungo, hakutenda dhambi. Akikaa ndani ya mtu, ile roho ya Kristo ikayo ndani yetu hairuhusu mtu kutenda dhambi. Kaa katika upya wa maisha tuliopewa. Sasa ile milango niliyosema Mungu ameiweka kwa ajili ya watu ambao huenda wakampatwa na majaribu, iko milango kadhaa nimeweka, nimeitafuta kwenye Biblia. Mfano wa kwanza kwamba Mungu ameweka mlango, mfano wa kwanza nasema mfano ni imani ya kukiri ahadi za Mungu na kumpinga shetani. Hii imeandikwa Petro ile wa kwanza, Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Imeandikwa ametukirimia ahadi kubwa mno. Petro wa pili nimesema mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Pale kwenye mstari wa 4 anasema ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, kwa sababu uzao wa kiungu unakaa ndani yetu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Unaona hapa kuna mambo kadhaa ambayo unabidi uyazingatie. La kwanza, angalia na ujue jaribu lililokupata likoje. Namba 2, je, wewe ni sababu ya jaribu hilo? Na kama jaribu hilo wewe ni wewe uliruhusu. Usiseme ni Mungu ametupa viungo dhaifu bwana. Uliruhusu kwa sababu ya tamaa yako, na tamaa ilipochukua mimba itazaa mauti, na mauti unaona inakaa mbele yako. Kama wewe ndiyo chanzo, tubu. Kisha endelea na hatua ya maombi inayofuata. Na neno hili tubu. Tubu si kipimo cha kimwili. Toba sio unapokuja kwa mchungaji na kuambia mchungaji na nimeanguka wiki hii. Usidhani maneno yale unayosema ndiyo toba. Toba ni kitu cha kiroho ndani ya hayo maneno. Ni haki kiasi gani, ni kweli kiasi gani, ni maumivu kiasi gani, ni majuto kiasi gani. Ndio unasikia tubu. Namba 3, tafuta katika Biblia au neno la Mungu ahadi juu ya jaribu hilo ambayo unaona ndio mlango wa kutokea. Kwa ahadi hiyo utaona umeonewa wapi, shetani alipitia wapi. Ujue kuwa Yesu huwaponya wote walioonewa. Hii ndivyo ilivyoandikwa Matendo ya Mitume 10:38, kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtumia, alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Na 4, nenda mbele za Mungu, mkumbushe Mungu ahadi hiyo, ahadi ambayo unaona ni mlango wa kutokea. Ni yeye aliyesema katika Isaya 43:26 akisema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ukishaona unayo haki ya kwamba una haki kwa Mungu sasa ya kutoka kwa njia ya kimungu, sasa mkumbushe. Sasa watu wanaposoma mkumbushe hapa wanasema juzi nilikuja kwako Mungu nikakwambia. Sivyo hivyo. Mkumbushe maana yake tafuta neno la Mungu, mwambie Bwana umesema katika neno lako hili. Ndio kukumbusha. Na namba 5, ona kama iko nafasi yako ya kuchukua hatua ya mamlaka uliopewa na Mungu. Usimuite Mungu atoe pepo. Pepo umepewa mamlaka katika Luka 10:19. Pepo mateso mengine tumepewa mamlaka katika Yakobo 4:7. Akisema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Usimwambie Mungu kuna pepo ameshika shingoni, njoo umtoe. Ukishagundua kuna mamlaka umepewa, sema kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu na kutoa shetani. Nimepewa mamlaka katika Luka, sema 10:19. Nimepewa mamlaka katika Mathayo 10:1. Nimepewa amri ya kutoa pepo. Nimepewa hiki.
Kama hicho kitu kiko chini ya uwezo wako kimamlaka ya kineno, tumia neno la mamlaka. Sita, ukishafanya sehemu yako na kuhakikisha umefanya, moyo wako umekufikisha mahali umetosheka, sasa unaamua kunyamaza, umetosheka, amini umeshinda. Kiri kupokea ile ahadi imekuwa yako sawa na Mungu alivyoahidi katika ile Wakorintho, akasema majibu yake yote ni ndio. Mlango mwingine ni wa kudai haki. Haki. Kuna haki ya Mungu, anasema ni haki mbele za Mungu. Ni haki. Kuna haki ya mlango wa kimungu, mlango wa nguvu ya umoja. Mhubiri 4:9 mpaka 12. Ni muhimu kujua kuwa nguvu ya wawili haishindwi. Anasema wawili, mmoja akianguka mmoja anamuinua mwingine. Wawili hawashindwi. Imeandikwa katika Mhubiri huo 4 mpaka 9 mpaka 12, anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga. Wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Mkiwa wawili watatu mmekamata, Mungu asema nakuwa katikati yenu. Mkiamua kumpinga shetani, hata kama alifanya jambo, mna uwezo wa kumshinda kuliko kutembea peke yako. Hata wanafunzi walikuwa wanaambiwa mtembee wawili wawili. Hatusemi kwamba kama ni wachungaji wachunge kanisa wawili wawili, sio mpango, sio neno hili. Ila ni nani wa pili yako unayeamini nikimuita atabeba mzigo pamoja na mimi? Sio wachungaji wenzako wote katika kijiji chako, katika wilaya yako wanaweza ukawaita. Wengine wakisikia uko hoi, je, kama wamefurahi kwamba unaweza ukafa alafu akapewa hilo kanisa, unamtegemea akuombee? Mtu ambaye huenda anaweza akafurahishwa na kwamba ukifa anachukua kanisa. Sasa ujue ni nani wa pili. Kwa hiyo wa pili ujue unavyompata. Hata kama mtu aweza kushinda ukiwa peke yako, lakini mkishakusanyika na huyo mko wawili, mmepatana na mtu ambaye anaumiza, anachukizwa na mateso yako, ana mamlaka kama wewe, mnamshinda shetani. Lakini kuna njia nyingine ya kumshirikisha mchungaji. Njia ya kumshirikisha mchungaji. Moja ya kazi ya kichungaji ni kuwakilisha kilio cha watu wa kanisa kwa Mungu, kwa maombi yale yanayohitaji yeye kushirikishwa. Jamani, hii imeandikwa Kumbukumbu la Torati 17:8 mpaka 10. Inasema ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe katika maamuzi kati ya damu na damu, na kati ya dawa na dawa, na kati ya pigo na pigo, nayo yashindaniwa katika malango yako, ndipo nawe uondoke ukwee uende mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Waendee makuhani Walawi na waamuzi atakaye kuwako siku hizo. Siku hizi ni wachungaji ndio wako. Uwaulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi. Nawe fanya sawasawa na hukumu atakayokuonyesha mahali hapo atakapochagua Bwana. Nawe tunza kufanya kwa mfano wa yote watakayokufunza. Fanya hivyo. Sasa washirika sasa tulio nao, tatizo liloko sasa hivi la kanisa. Wewe ni mshirika wa mchungaji nani? Sio kwamba watu hawaugui kanisani, watu wanaugua. Na si kwamba Mungu haponyi watu, anaponya. Sasa wewe ni mshirika wa mchungaji nani? Ni nani mchungaji anasema wewe ni mwanaye wa kiroho? Ni nani anaumia akikuona jinsi unavyotikita katika lile jaribu lilo nalo?
Nani kinamuuma? Nani anaweza kuchukua siku za kufunga? Mchungaji yupi? Sasa watu siku hizi nawasikia kwenye TV tu, kwenye radio, ninaumwa kwenye tumbo, ninaomba maombi yenu. Eti Watanzania wote wamuombee yeye. Watanzania walioko Urusi wamuombee. Watanzania walioko Marekani na Sweden wamuombee. Ugonjwa gani huo? Ugonjwa gani unaumwa mwanangu? Anasema tumbo linasokota tangu kwenye harusi ya jana tulipokula pilau. Jana si ulichanganya pilau wewe na nani? Na ile kachumbari ambayo ilikuwa ya jana. Sasa watu wote watoka Marekani wakuombee kwa sababu ya ulafi wako. Uliombea, ulikumbuka kuomba wakati wa kula? Walisema waliombea jikoni. Unakula vitu vilivyoombewa jikoni, wewe hujui kuomba. Alafu unashirikisha dunia. Ni kwa sababu watu hawakubali, watu wanaona hawana mchungaji. Na wachungaji nao wameshajua huyu mshirika wangu huyu. Mara wakiangalia kwenye TV juzi, walimuona yuko kwenye mkutano sijui wa wapi kule chini kule. Kuna mkutano ulikuwa kule, mshirika wake alikuwa kule. Mara watu wanamwambia ana kachupa kake kama mafuta. Yaani sasa hivi tuna washirika, hatujui kwamba mchungaji uligawa lini mafuta, haujui uligawa lini maji, haujui uligawa lini damu ya Yesu. Unachoshangaa watu wanasema wanayo. Wewe ni mchungaji, wewe ni mshirika wa nani? Wa nani wewe? Mmoja alinijia hapa akasema, mchungaji, nimekuja nimezunguka sana na tatizo hili. Umezunguka wapi? Akasema nimezunguka sana kwenye maombezi. Na wakati mwingine ni huwa wakiomba kwenye TV huwa nakimbilia pale kwenye TV naweka mkono. Wananiombea. Lakini mchungaji, afadhali wakati ule uliniombea nikapata nafuu, naona ile nguvu ilirudi, nimesema nirudi kwako. Mchungaji, najitahidi hata sasa hivi niko natembea na damu ya Yesu. Unatembea na damu ya Yesu? Sema unatembea nayo. Ile Yesu, ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani siku ile. Unayo hapo mwanangu? Akasema ndio ninayo mchungaji. Iko wapi? Akasema iko kwenye pochi. Nikamwambia naomba kuiona. Yaani hata mimi nikasema watu wengine wana bahati, wamemiminiwa damu mpaka ile wamemimina huko miaka 2000 iliyopita, damu imemiminwa kwenye vichupa, kwenye vichupa, kwenye vichupa. Sasa imefikia kwa huyu. Na mimi natamani niione. Hebu niione mwanangu. Akatoa kachupa kana maji. Akamwambia mwanangu, hii ndio damu hii. Akasema mtumishi wa Mungu mmoja amesema ameombea na yamekuwa damu, na kwa hiyo ninyunyize chumbani kwenye kitanda na chooni. Hey! Wewe ni mshirika wangu. Si nilikupa sala ya toba hapa ukaondoka nikakuota upo, umeenda mpaka sasa hivi umekuja na damu. Nasema ndio. Kwa hiyo watumishi tunashindwa kujua ni nani tuliye naye. Tumlilie nani aliye mshirika wetu sasa? Kila mmoja aseme nani mshirika wa, ni mshirika wa nani. Na mimi mchungaji nichukue wajibu wangu kwa kweli katika Mungu. Kama mtu huyu ni mwaminifu, nichukue nafasi yangu nimlilie katika Mungu. Mungu ni mwaminifu. Amesema moja ya kazi ya kikuhani katika mlango wa Ibrania ile 5 mstari wa kwanza na wa pili na kuendelea ni kuchukua haja za watu na kulipeleka katika Mungu. Ni kazi yangu. Ngoja tu nikuombee. Najua maneno haya yamekutia faraja. Umepata uhakika kwamba kunaweza ukapona, ukapata suluhisho la matatizo na majaribu yako, ukaishi tena na ukapata nguvu. Na njia ambazo nilitaja hapo juu, baadhi ya hizo zitakuwa zimeshakutajia njia na zimeshakupa mlango wa kutokea. Baba Mungu, nimemleta huyu. Amekuwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu. Imani huja kwa kusikia. Amesikia mafundisho haya, yamemwingia mpaka moyoni, mpaka sasa yameyachukua. Wengi wao wataponywa na maneno haya. Mungu, nimekusihi kama ambavyo nilikusihi kabla ya neno hili, na sasa nakusihi tena kwamba Bwana, husika na mtu huyu. Mwingine ameokoka, mwingine ataokoka kwa sababu maneno haya amesikia kwamba katika wana wa Mungu Yesu amesema atawaponya wale walio wa kwake, wale walio wa Ibilisi. Alishasema ninyi mna baba yenu Ibilisi, lakini wale walio wana wa Mungu yeye ameahidi ahadi zote. Naomba Bwana katika jina la Yesu, Fungua moyo wa huyu kwa maneno haya, yalete uponyaji, yalete mlango wa kutokea katika jaribu, ili ahadi zako zitimie na jina lako litukuzwe katika Yesu Kristo Mwokozi. Amen.